Lakini katika kufanya hivi, mtakumbuka pia tulitoa wazo kwamba tutaanzisha shule ambazo zitakuwa ni kama makambi maalumu ya private candidates, na hasa wale wanaopata division 0 na wale wanaopata division 4 mbaya. Watu hili wamelicheka sana. Inawezekana kwamba kaona haliwezekani. Leo nina habari mpya ya kuzianza kujenga shule hizi. Shule hizi ni muhimu mno. Watu wanafikiri mwanafunzi aliyepata division 0 huyu anafaa kwenda kwenye vocational training. Ukweli ni kwamba vocational training hazikujengwa kumlenga mtu wa division 0. Vocational training yoyote ama polytechnic yoyote imejengwa kwa ajili ya kumfaa aliyepata division 1, division 2, division 3 hata division 4. Sasa ni choice. Lakini wengi tunadhani anayepata division 0 kipaji chake ni vocational training. Si kweli. Ni vizuri tukamrudia tena huyu mwanafunzi kwa kumfundisha vizuri kwa crash program tena, ili angalau aweze kuendana vizuri sasa na vigezo vinavyohitajika kuingia kwenye vocational training. Sasa ni kweli kwamba sheria namba 12 ya mwaka 1975 inaipa mamlaka taasisi ya elimu watu wazima kuendesha informal education. Lakini mpaka muda huu taasisi ya elimu watu wazima haiko Marekani, haiko mbinguni wala haiko peponi. Iko hapa hapa Tanzania. Kila mmoja anaiona jinsi inavyoweza kuperform kazi zake, na mnaona watoto wetu wakimaliza masomo yetu wanakwenda kulisiti huko pembeni, wala hawasimamiwi na mtu mwingine yoyote. Sasa sisi kama jiji tumeamua tuanze kuwa manage wale watoto wetu kwamba wasiibiwe huko hela, wasifundishwe na walimu matapeli. Hiyo programu itashikiliwa sasa na sisi jiji, ili pia iwe mfano kwa taasisi zingine na kwa halmashauri zingine. Sasa katika ujenzi huo, katika ujenzi wa hizi shule ambazo zinaitwa shule maalum kwa ajili ya wanafunzi hawa, Chama cha Walimu Tanzania tumekuja nacho hapa, kiliahidi kuanza kutoa mchango wake, sio ndo wa mwisho, kwamba kitaanza na mifuko 200 katika ujenzi wa shule. Na hapa nilipo nipo na mwenyekiti wa Chama cha Walimu Tanzania kwenye halmashauri ya jiji letu la Mbeya. Unajua watu wanafikiri kuna chama cha walimu Mbeya. Hakuna chama cha walimu Mbeya. Chama cha Walimu Tanzania, lakini chenye uongozi wake kwenye halmashauri mbalimbali na wilaya zake mbalimbali. Kwa hiyo tunaye hapa mwalimu wetu, Mwalimu Lulandala ambaye ni mwenyekiti, lakini pia tunaye mwenyekiti wetu wa mkoa. Very good. Tunaye mwenyekiti wa CWT wa mkoa ambaye hapa atazungumzia kuhusiana na hiki kitu ambacho wanakuja kutufanyia. Na hizi fedha nikishazikusanya za kutosha, nitakukabidhi mkuu wa wilaya ili uniinulie madarasa kule Iziwa kule, kapangeni eneo kule. Nataka kabla ya mwezi wa 7 nione madarasa yamesimama. Wale watu wanaosema haitawezekana, nataka tuone inawezekana. Na nitakupatia bati 500 zingine. Nitawapa bati 500 ili pia ziweze kujenga. Nikifikiria vizuri nitawapa bati 500 500 kila halmashauri ili waweze kujenga hizi shule kwa haraka sana. Na pesa hizi sasa kumekucha, na mnakumbuka nilisema mwisho tarehe 15 kuleta ile proposal. Maafisa elimu mnakumbuka vizuri. Sasa kama mkumbuki vizuri, basi subirini siku ifike, alafu nisione kitu chochote, ndio mtakapoelewa kwamba sasa kumbe kumekucha au la.
Sisi chama cha walimu, viongozi, nayezungumza ni mwenyekiti wa chama cha walimu mkoa wa Mbeya, Mwalimu Nelusigwe Kajuni, kwa niaba ya uongozi wa chama cha walimu Tanzania, Rais, Katibu Mkuu, wakiwakilisha uongozi mzima wa taifa. Kwanza tukupongeze sana mkuu wa mkoa pamoja na timu yako kwa maono mazuri ambayo yametusababisha hata leo siku ya leo tuwepo hapa. Tulipokuwa tunafanya tukio la tarehe 24 mwezi Januari mwaka huu 2020, katika tuzo iliyokuwa inahudumiwa na mkurugenzi wa Tulia Trust Fund, Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Kuna jambo ambalo lilitushtua kidogo, hata sisi wenyewe tulikuwa miongoni mwa watu wa kushangaa. Jambo na maono ambayo alionyesha ni maono ambayo hayajatokea Tanzania kabla toka nchi imepata uhuru. Lakini pia tukio lile lilikuwa linafuatiliwa na viongozi wetu wa kitaifa na hasa katibu mkuu Chama cha Walimu Tanzania ndugu Seif Deus. Baadaye akatuuliza Mbeya kuna nini? Tunaona kuna motisha zinatolewa pale kwa wanafunzi na walimu. Lakini akasema ameguswa sana na jambo ambalo mkuu wa mkoa wa Mbeya amelisema kwa watoto ambao hawajafanya vizuri mitihani ya kidato cha 4 ili waweze kupata fursa ya kuendelea na masomo kama ulivyofafanua hapa hivi karibuni. Kwa hiyo tukamweleza kwamba lakini kuna changamoto ya ujenzi wa madarasa na tukamuomba pia kwa niaba ya taasisi aweze kusapoti Ujenzi wa vyumba vya madarasa. Kwa hiyo tumekuja hapa ndugu Mheshimiwa Mkuu pamoja na viongozi na ndugu wanahabari na vyombo vya habari. Kwanza kuna tofauti, nataka tufikishie ujumbe huu kwa umma wa Tanzania. Wengi wakisikia chama cha walimu wanajua tunakuja kupambana na serikali kwa ajili ya maslahi, madaraja na kadhalika. Lakini kumbe mkuu wa mkoa ambaye ni mwakilishi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkoa, yeye amekuwa ni mtatuzi wa changamoto za walimu, kwa sababu changamoto za elimu sio madaraja na si maslahi pekee ya walimu yanayomgusa moja kwa moja mwalimu, lakini pamoja na miundombinu ikiwemo ujenzi wa madarasa. Kwa hiyo na jambo hili si kwamba tu katibu mkuu ameamua kulifanya kwa utashi wake, hapana. Tunayo sera ya Chama cha Walimu Tanzania ya mwaka 2011, toleo la pili Juni 2011. Sura ya 3 inazungumzia Education for All, yani inazungumzia habari ya elimu kwa watu wote, yani EFA, Education for All. Sasa moja ya mambo yanayozungumziwa pale ni umuhimu wa kuwa na mazingira mazuri ya kufundishia na kujifunzia, ikiwemo ujenzi wa vyumba madarasa. Kwa na sisi kama chama cha walimu tumekuwa ni sehemu, kwa sababu sisi serikali ni wadau wetu na ni wabia wetu, yani partners wetu, na sisi pia ni partners wa serikali. Kwa hiyo tukaona kwamba tunaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa serikali ya awamu ya 5, lakini pia na serikali ya mkoa wa Mbeya ikiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Albert Chalamila katika jukumu la kuleta maendeleo na hususan katika sekta ya elimu. Kwa hiyo tukasema sisi tumeguswa sana na katibu mkuu ametutuma kwamba tuweze kufikisha hizi salamu kama alivyoahidi mifuko ya saruji ipatayo 200 sawa sana na fedha taslimu milioni 3 tunazo hapa, na baada ya maelezo haya mkuu wa mkoa tutakabidhi ili ziweze kusaidia. Na kabla ya tukio hili, labda niseme tu kwamba fedha hizi hazijatolewa na wafadhili. Fedha hizi ni michango ya walimu inayotokana na mishahara yao ambayo inakusanywa na chama cha walimu 2%. Kwa hiyo ni michango ya walimu nchi nzima. Kwa hiyo namna gani ambavyo inarudi kwa katika jamii ni pamoja na kuboresha miundombinu kama hii ambayo tunafanya sasa.